La familia ya Nguzo. Tuko hapa kwa kuomboleza ndugu yetu Selemani Nguzo ambaye alituacha, na leo ni siku ya mwisho ya kumwomboleza, na kama unaona tunakusanyika hapa, ili ndio jamaa lote la Nguzo. Tunasema tena asanti kwa watu wote ambao walijitolea kuja kutusaidia katika msiba huu, kutuunga mkono bega kwa bega. Tunashukuru kila mtu kwa nguvu alizozitoa na kwa nia aliyoitoa kwa kutuunga mkono ili tufike mwisho wa kumwaga ndugu yetu, wa kumwaga mpendwa wetu Selemani Nguzo. Tunasema tena asanti, na Mwenyezi Mungu mwenye rehema azidi kutia roho yake mahali pema peponi. Nashukuru kwa kila mmoja, asante.
Ye lonu usuku lwe lwetu usuku lwa maombolezo. Tuli maombolezo miombolezea yetu ndume walotushika wetu utwachule alo wela mu hopitali generale ya Uvira achi wasange ochina abo chibwa Selemani Nguzo. Naye nwele ano ete byatenda yane ndume mbele ifamilia ya Nguzo enwele ano tumuombolezea lusuku lwa ishia. Na hano tuli na batu mbalimbali tumutaki ilangisha batu. Ono le obo wane wa machi ale wane mulu mshinyaka mwamba wa bashinyaka. Obo wane wanlome tuli na nsongani netu shina mbunda na maishima yake nsongani netu ale mbango bango. Yani ndo makilo undana nansi wa mbango bango. Yani ale mono longa ale msongani. Na nataka inchezesha nicho mzeshesha chikyo mwaboba. Lakini au matu wakebole iuma waki yola ano male masaa mabele. Lakini ule ntema wae bochi wani bwe wane mwana apata shida shina nle elela tole na keano. Tole na machi wa waonge weto mwana ongale mbango bango. Ono ale nkyo olo wa mende. Ole elembwe bwa chimembe iwake nkyo olo, yani machi wa wake nkyo olo wa mwana wa sa kumbusha ine ma jina la kaka la ya bule
Kifungulu
Kifungulu Mwarabu onu iwake mwele achi. Halya tule na mwamba nane ule halya na ule ule mwisho ima ya nendome mwene nyumba manondo. Baba bose ibana babo babota babose balia bachile na bana bolongo bwa manga sana. Baombaka no mwane nyumba sha osa kama bale ntuba kama bale batano ibibyo. Kwa hiyo lonu lolo letu lusuku lwa ishia lwimalizia maombolezo mawetu ombaka walo tushika wetu twaunda tumulangeshe na tumuwele bitwete bibyo. Asante sana bale bose bashitungelelwe ibibyo bitwataka tumueleze nike yane ndume atangule itenda elungwanya na shimona inongeni lole ya kwetu lumbaka tule babembe babondo. Lazima yetu yo ingi ibi ha bala bashishiungele nganya baungwe yetu muyetu lugha ya asili. Asante sana na mwene ombe abe nenu osumu eke. Bye.
Okay, amjambo wa ndugu. Hapa tulipo tupo mjini wa Melbourne, Victoria, Australia. Tunakuja kutinda msiba kwa papa sekretari wetu wa MA Babondo Victoria. Tuko kwa papa Nondo Nguzo Fredi, yeye ndo sekretari wa Babondo hapa Victoria. Na leo ni siku ya kumwaga kilio, yani tunamaliza kilio leo, tunatinda msiba leo. Na kama kawaida yetu sisi Wabondo hapa Victoria, mmoja wetu akiwa na shida za furaha, na kwa wakati tunakusanyika wote kwa pamoja kwa kusaidiana kwa hali na mali. Kwa kweli ambao ataona video hii wao na upendo kama wa kwetu, hatuachane sisi Wabondo wa Victoria, tunashikamana mkono kwa mkono. Tunashukuru Mungu kwa hilo jambo, kwa kuwa Mungu anatusaidia, tunashikamana mzuri sana. Na papa Sekretari wetu ndio huyo yuko hapa kwenye mkono wangu wa kulia, na ndio amepatwa na msiba, amefisha kaka yake pale Congo DRC Uvira. Na najua na Congo DRC na watasambaza msiba kwa siku ya leo. Kwa kweli tuko pamoja, tunashukuru. Tuko na Papa FG cameraman wetu, tunaanza kila mara tunamtapa kwenye mitandao yetu na watu wanamjua. Kwa kweli tunashukuru, tuko na wamama, tuko na wababa, tuko na vijana wetu kwenye state hii. Tunashikamana mkono kwa mkono, na baadaye mtaona mengi zaidi kuliko haya. Hapa tu ni wakati tunaandaa tu ni chakula kidogo kwa kusambaza msiba huu wa leo. Kuna wamama wengine baadaye watafika na vyakula. Sina mengi ya kuongea, mengine mtayaona.
Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanaelekea, Yesu akafanya kana kwamba anaenda na safari. Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijiji akakaa pamoja nao. Walipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakawa yamefumbuliwa, wakatambua, lakini yeye akawatoka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka? Je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine walikuwa pamoja nao wamekusanyika. Wakasema, hakika Bwana amefufuka, ametokea. Hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simon. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale walioyapata njiani na jinsi walivyomtambua wakati wa kumega mkate. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tunasikia Injili nasema ni historia wa wafuasi wa Emau ambao walinungunika kuona namna gani Yesu alikufa, yeye ambaye waliwaza na kuya kuwatosha katika shida za maisha. Na kisha kwa kuwa walikuwa wananungunika kuona kama walihitaji Yesu Kristu mu maisha, ile kusema kuregrete absence ya Yesu Kristu manake ni kuhitaji presence yake mu maisha. Hawezi hitaji presence ya Mungu mu maisha yako wakati absence yake haikuambie kitu. Wakati unaona ukaishi bila Mungu naishi tu hakuna maana, vitu iko sawa, pale Mungu hawezi kukuya kwako. Kama Yesu alikuja kufanya safari pamoja nao, ni kwa kuwa walionesha upungufu wa kukosewa furaha kwa absence ya Yesu Kristo. Kitu ya kwanza mu maisha, tuangalie ndani ya maisha yetu wakati gani Mungu haiko. Na kitu tunapaswa kujua kwa absence ya Mungu ndani ya maisha yetu ni presence ya shetani. Hawezi kuwa unakosa Mungu kisha shetani asikue pale, haiwezekani. Na wakati uko na Mungu manake shetani pia hana nafasi. Amen.
Amen.
Sasa wakati Yesu alifika kutembea nao, shida kubwa hawakutambua kama ni Yesu. Na sisi mara mingi ndani ya maisha yetu tunashindwa kutambua kama tuko na Yesu ndani ya maisha yetu. Na iko tu Yesu, tunashindwa mara mingi kutambua maana na lazima ya watu tunaishi nao. Mara mingi watoto wanadharau wazazi kwa kuwa saa zingine wazazi wanakuwa makali, saa zingine kwa kuwa wazazi hawafanyi kile watoto wanataka, kisha ile inatuma watoto wanadharau wazazi juu wako na waona. Kusudi mjue lazima wazazi mwende kuuliza mayatima. Muulize mayatima. Kuishi bila mzazi au bila wazazi, Yesu keko mzuri anasema hata mzazi alikuwa aye wa makali wa aye, sisi tunaona kuishi bila mzazi ni mateso kubwa katika dunia hii. Kumbe sisi tuko na wazazi, kitu ya kwanza tuwatii. Wazazi mara mingi nao wanajilamante kwa kuwa watoto wanashindikana. Tukamate mfano, mara mingi wakati mzazi anazala wanamke tu wanashindikana, wanakuwa malaya, anasema omwe hata ningizala wanaume. Kisha mwalizala tu wanaume nako nalia omwe angizala wana wasika juu wanaume nao wanakuwa wamwizi wa bandi. Sasa ile inamaanisha nini? Watoto wote ni watoto, hakuna wenye wako wazuri au wabaya, lakini maisha sisi ndio tunapaswa kujua kutengeneza. Kisha na nyingine mzazi analia, aba watoto wananishida, omwe hata singizalaka au hata mwe ningizala kidogo. Hapana. Sasa ulize watasa wenye wazale, watakwambia kama shida kubwa mu maisha ni kutokuzala. Nishaka kutana tasa umoja, iko nalia se François, niombe hata basi nipate mtoto, nishakosa mtoto. Ase basi mimi nilifanyaka nini Mungu? Mungu basi kama ananinyima hata mtoto nilikuwa kuna hata mtu nusu. Kama ananipa hata basi kiki. Uko na mtu anazalia hata azali hata kiki.
Amen. Ah.
Kisha wako na mtoto mzima unaanza sema vraiment jua nini ulizalaka, ujua hata jua nini ulizalaka. Wewe ndio ulizo ule mko nalomba hata kiki anakosa kiki ya bure. Venye ziko nahangaika mpori. Mimi anakosa. Ifo kujua lazima ya mtu wakati uko naye. Na mara mingi wakati tunafalia watu sawa huko ndio wanajua lazima yako. Wale walitambua Yesu Kristu wakati Yesu amekwisha kupotea. Tusikie mfano mwa maisha ya ajabu. Mnajua England ni njoo iliweza kukolonize Australia, donc iko historia inakutanana. Kuwa famous prime minister wa England kuko mumoya wa ajabu, jina yake ilikuwa naitwa Winston Churchill. Alikuwa ka prime minister wakati ya Deuxième Guerre mondiale. Manake alikuwa ka premier ministre wa Angleterre 1944, no 1940 mpaka 45. Kisha tena akakuya rudia 1951 mpaka 50. Alizaliwaka mu 1874 kisha akakufa mu 1965 na 91. Alikuwa premier ministre mwa wa ajabu Mkristo vile president Magufuli. Alikuwa anapenda Mungu sana na alikuwa simple sana. Sasa siku moja anaenda fanya interview ya kusema mambo ya serikali ku radio kubwa ile kule walikuwa wanaita BBC. Sasa watu wengi wakasema twende kufata radio na TV tusikie nini prime minister atasema. Maana ilikuwa diskuru au interview ilikuwa nachunga batu yote. Sasa kwa kuwa alikuwa simple, akasema atenda na gari yake au na escort tout ça. Akaita taxi Uber. Anende ta taxi mene tu kuya unibebe ku station ya BBC. Taxi man anamubeba bila kujua anabeba nani. Kisha sasa wanafika ku station. Anaambia taximan, unichunge hapa, kazi ya mimi nafanya humu ni miniti tu ine, mimi naenda tu kuzungumza miniti 4, dakika 4, kisha mimi narudi unirudishe nyumbani. Ule taximan unajua alisema nini? Aseme hapana, wewe nilipe tu makuta yangu, mimi nirudi nyumbani, niko naenda mbio niende sikia discours ya premier ministre. Ya, ule sikia discours ya premier ministre na njoo unamwacha uko nayo. Uko naye. Na ile ni shida ndani ya maisha yetu. Mara mingi tuko na Yesu na tujue kisha tunaenda mtafuta. Wewe unatoka nyumbani, unasema unaenda kukanisa kutafuta Yesu. Me nyumbani usiku tuligombana na bibi, bibi uligombana na bwana, uligombana na watoto, kisha asubuhi titi unaenda kumisa. Sasa kwa kutafuta Yesu Acha Yesu nyumbani. Yesu ni huruma, Yesu ni mapendo, Yesu ni furaha, Yesu ni amani. Wakati nyumbani unaacha bila mapendo, bila amani, bila msamaha, bila furaha, hauti nakutana Yesu kule kukanisa. Kwa kuwa mambo ya kufanya ile matendo inamaanisha Yesu Kristo, manake unaacha Yesu unaenda mtafuta kwenye haiko. Kisha sasa tusikie gisi Yesu anapendaka kutufalia ndani ya maisha yetu. Kwa kuwa wakati sisi hatumtambua na tutambulisha yeye. Premier ministre anasikia akasema nini? Akasema okay. Akumwambia sasa mimi ndio premier ministre. Nikamwambia hivi basi uko pressé, ngoja basi nikulipe urudi zako. Sasa akamuuliza tulisikia ngapi mimi napaswa kukulipa? Akasema ile wakati ilikuwa makutano ya livre, akasema un livre yabo moja. Kisha akasema lakini kwa hii course kwa kweli ivuka kadogo moja inaweza kuwa hata mbili. Kisha yeye ndio ilikuwa ikuwe ya leo sasa vile ya kucalculer automatique, ilikuwa tu kusikiliza kupatana. Kisha akasema maana $2 et 2 pound. Akasema maana ngoja nikupatie fois 10, mimi nakupatia 20. Akampatia 20 livres. Taximan akasema maisha yake tangia anaanza ile kazi hakuna mashaka mlipa sawa vile. Kisha akasema nini? Kumbe kule niko nakimbia kwenda fatwa discours ya premier ministre, sitaenda tena. Omwe nibakie nikuchunge we. Kisha akamchamba akufe ataende kwa shetani ule premier ministre. Akafanshizwa anamchamba vitusi yote. Omwe nibakie nikufuate wewe, wewe ndio boss. Anachamba premier ministre na iko pale. Juu ya nini? Juu ya pesa.
Amena.
Mumaisha mara ngapi tunachamba Yesu Kristo juu ya pesa na anakuja kutufalia? Wakati watu wanaacha neno la Mungu, wanaacha maisha kweli ya Kikristo, wasika wanahangaika, wanaenda kufanya ukahaba, wanaume wanakuwa wamwizi, wa escrow, wa frapper juu ya pesa, wanasahau Yesu Kristo au wanachamba Yesu Kristo. Kuchamba Yesu Kristo ni kufanya matendo yote ambayo hayambatani naye. Amen.
Haleluya.
Sasa Premier Ministre akatambua kwanza, kumbe manake watu juu ya pesa wanaweza kutrairi, wanaweza fanya vitu yote mubaya. Medalatre akaacha ule amchunge. Kisha kaingia anaanza fanya discours, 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 interview, interview, anamaliza, wenye biko kumedia wanafuata. Kisha akarudia akasema mimi namaliza. Akasema okay, hivi mimi narudia naenda. Akakoka tu akasema hivi, akasema hivi sana narudia naenda kufuata hata ma rediffusion. La sasa ile saa premier ministre kuna rudia, batu wanamsindikiza sasa, unaona ba journaliste ba cameraman banaanza sasa kumupatia ma felicitation manini. Kisha yule anatoka nje anasema huyu mtu ngamoni ni ajabu na nini? Kisha wanamwambia si premier ministre ule. Kisha na premier ministre sasa alikuwa yule alienda sasa anaanza fanya heshima manini, premier ministre akamwambia hapana, rudia uende zako na jidebrouiller. Kazi yako imekwisha kuisha, si nilikuwa nishakukulipa. Njoo ile sasa akakuwa sana lazima abebe sasa premier ministre ndio ashatambua kama ni premier ministre. Mumaisha tusifanzie mtu ya ajabu wakati tushatambua ni nani. Yesu Kristo tunampoteza mingi na maisha yetu kwa kuwa tumtambue mu maisha yetu ya kawaida. Iko mzima katikati yetu. Yeye alifufuka, alishinda kifo. Mara ngapi wa maskini wanateseka tuwezi kuwasaidia? Pandake wanaimanisha sura ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Kwa kumaliza, napatia mfano ya kusema ke tusijidharau na tusiache watu watudharau. Mnajua nyinyi wote mko na magari ya mzuri. Wandugu walileta wakawa na gari ya mzuri. Unajua ma Mercedes magari ya mzuri. Donc unajua mavalera ya magari. Sasa kuna koka magari ya zamani. Mimi nakumbuka Shepparton mwaka juzi 2019 Desemba kulikuwa ka course ku stade ya Shepparton ya magari za zamani zamani, wanakuwa wanakuja wanafanya fanya maspektacle wanachoma. Mnajua vile? Sasa kuna magari moya ya zamani sana tuyaonaka. Sasa mzungu moya alizalaka mtoto mmoja. Mbele akufe akasema mimi natafuta kuachia heritage. Lakini parmi ma heritage nakupa hii gari ya zamani. Yule mtoto akasema papa, mbona nilizaliwa ke gari inakuwa tu hapa? Babake akasema hii gari iko na miaka 50 lakini wewe uko na miaka 25. Maana iko double yako ya miaka. Na tangia niko papa siaona ke gari natoka hapa. Babake akasema ndio, mimi nikishamaliza kazi ya gari nikiachaka pale, ni ya zamani sana. Sasa mimi napenda uende kuiuzishe, kuuliza bei yayo, mbele nikuachia ujue mimi nakuachia kitu ya valeur gani. Akaenda kubonde kwa maana magari ya zamani. Yenye imekwisha tumika. Kule wakamwambia ile valeur ile gari Ni 2500 euro. Akaenda babake 2500 euro, babake akasema iko kidogo. Wende sasa kubale wenye wanatwalaka madeni ya gari, uone kama itakamata ngapi. Bale sasa ndio kwa catastrophe, akasema 1000 euro. Babake akasema okay, sawa. Jinsi tutafanya, wende sasa kwa ile klabu ya bale magari ya zamani, maana kunakuwa ile maklabu ile magari tu ya zamani zamani yenye hawezi pata leo. Uende kuwaulize gari banaweza uza ngapi. Sasa tu alileta ile gari, bale watu waligombania ile klabu, akasema hii gari tumetafutaka tuyaionaka. Mwa magari yetu yote tuko imagelijaka zamani, hakuna tena mwalibataka nayo. Kila mtu akaanza gombania. Kisha wakauliza bei ngapi, wakasema 70,000 euro. Mnaona tofauti. Sasa alirudia kuelezea baba yake. Baba yake akasema unaona. Njoo ile maisha. Watu wasikudharau, wanakuonyesha kile hauna valeur au fasi fulani hauna valeur, mais valeur yako iko, il faut uijue. Usipupe mu maisha, usipoteze valeur yako. Amen. Basi Mungu atubariki, atusaidie kumtambua ndani ya maisha yetu, kutembea pamoja naye na kumtambua katikati yetu siku zote. Bwana awe nanyi.
Imani ya watu wengi imepotea. Imani ya watu wengi imepotea.
Hakuna mwanaenea, hakuna bwana parfait, hakuna bibi parfait. Sasa sisi tunakutanana juu tukompletane, tusaidiane, tuenezane. Alors hapana jilamante tena sema mtu amwelewani sasa msaidie kufikia ile kitu ambayo anakosewa, ndio maana ya ndoa. Basi Mungu awabariki na wasaidie kujua kutambua kila mtu lazima mwingine ambaye anaishi naye. Amen. Tuombe basi. Mahitaji ambayo tutatolea Mungu mbalimbali. Tuko ku nukta ya 6, mahitaji mbalimbali. Ya kwanza tutatolea Mungu ni kwa ajili ya sisi ambao tuko hapa, hapana kwa ajili ya marehemu, ni kwa ajili ya jamaa, kwa ajili ya sisi tulikuja kusindikiza. Kwa ajili ya marehemu yoye ni kisha ya pili ile tunaita prayer of commendation, ile yoye iko inasomekanaka. Donc sisi hapa ni kwa ajili yetu, ni tutoe mahitaji kwa ajili ya jamaa, kufariji jamaa, kwa ajili ya maisha yetu, kusudi tutambue Yesu Kristo wakati yote ndani ya maisha yetu na tuishi naye, tumkumbatie kwa kuwa yeye kuna toke ajipresentake. Inombaka shendo tutambue, tukue na ukarimu wa kumpokea vile wale wafasi walikubali kutembea naye, na sisi tukue na kubali kutembea na watu ambao wana neema ya Mungu, kusudi na sisi pamoja tupate ile neema, watu ambao wana baraka ya Mungu, kusudi pamoja na sisi tuweze kubarikiwa. Basi tutolee Mungu mahitaji yetu, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ambao unafanya kila kitu kwa wakati yake na yote unafanya kwa mzuri. Kwa kukufa ndugu Selemani haiko mubaya, kwa kweli uliruhusu ile na uruhusu kitu mubaya. Uliweza kupenda apumzike. Mara mingi wakati mtu anafariki tunanungunika, tunalia. Saa zingine kukufa ilikuwa kwako kukupendeza ili apumzike na apumzike na amani. Kwa kuwa wakati mtu anaishi bila wewe, hata anaishi mara mingi, anaishi mrefu, haina maana. Lakini akakufa mbele, akakufa katika wewe, ataishi uzima wa milele. Na ile neema ndio tunakuomba sisi wote ambao tungali wazima. Basi tunakutolea jamaa ya Selemani aliacha, tunakutolea jamaa kubwa yote ya Nguzo, uweze kuwafariji mfariji wa kweli, uweze kuwatuliza na wajalie neema na amani na baraka yako katika jamaa na maisha yao. Tuombe Bwana.
Baba Mungu, huruma
Tuombe. Baba wa huruma, katika mikono yako tunamtia ndugu yetu Selemani Nguzo ndani ya matumaini kamili ya kwamba pamoja na wote watakatifu wote walikufa katika Kristo atafufuka naye siku ya mwisho. Tunakushukuru kwa baraka ulizomjalia Selemani Nguzo katika maisha yake. Ni alama za wema wako kwetu na ushirika wetu pamoja na watakatifu katika Kristo. Bwana mwenye huruma, utugeuze uso wako na usikilize sala yetu, ufungue milango ya paradiso kwa ajili ya mtumishi wako, na utusaidie sisi tuliobaki kufarijiana mmoja kwa mwingine kwa matumaini ya imani hadi pale sisi wote tutakutanana na Yesu Kristo. Kwako e Bwana tunaiacha roho ya mtumishi wako Selemani Nguzo. Kwa macho ya dunia hii yeye amekufa, bali mbele ya uso wako aishi milele. Usamehe dhambi zote alizotenda kwa ajili ya udhaifu ya kibinadamu, na kwa wema wako umjalie amani ya milele.
Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Shukuru basi Mungu kwa kusindikiza marehemu na furaha.
Asante kwaya. Tunafika mwisho wa ibada yetu. Kisha sala ya mwisho na baraka. Kwaya itaimba nyimbo ya kufunga. Kisha ndugu MC atakamata tena neno, na kisha yeye ndio atapana mpango ambao itafuata ya jamaa, na mbele ya mpango ya jamaa taalika representant wa jamaa ambaye atasema kuhusu sikukuu ya leo kidogo, ama kufasiria juu ya ndugu ambayo tuacha watu walikuwa wamfamie mzuri. Tuombe. Aksanti Baba yetu na Mungu wetu, neno lako inasema tufariji wenye kuwa katika shida na tufurahi na kufurahi. Basi bariki wapendwa wako wote ambao walikuja kufariji jamaa hiyo ya Nguzo kwa kuweza kusindikiza ndugu Selemani Nguzo ila pumzike na amani. Basi tunaacha jamaa hiyo katika mikono yako, mke na watoto na mjukuu ambayo ndugu Selemani Nguzo aliacha, uweze basi kuwashughulikia, we baba wa wajane na baba wa mayatima. Na leo tulisikia neno lako kama uko pamoja nasi, ubaki basi pamoja nasi sisi wote na pamoja na jamaa hiyo. Basi tunatia maisha yetu yote katika mikono yako na safari yetu tuendelee na tembea pamoja nawe. Basi tunahitaji neema yako kwa kuwa neema yako inatosha. Basi tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi, awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Miomo Mwatame. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Padiri kwa kazi na huduma unazozifanya hapa kwetu Victoria za kanisa katika misiba yetu yote. Ni Mwenyezi Mungu ndiye amekutuma kabisa uje hapa Victoria, kwa sababu hapa sisi tulikuwa tunakosa padiri. Tunao wengi mapasta wa makanisa sehemu mbalimbali, lakini tulikuwa tunakosa padiri hapa kwetu Victoria. Mungu akubariki sana. Na vile vile tunashukuru mtumishi wa Mungu ndugu Bale Banga ya marehemu. Karibu mjumbe wa jamaa la Basinyaka.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Miomo na mwatame. Ndiyo, niko hapa, nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa maisha ya marehemu, ama kwa lugha nyingine tunayosema hotuba. Na hiyo hapa nitaenda kusoma maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Selemani Nguzo. Alizaliwa Baraka tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 1969. Alifariki tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 kwa hospitali kuu ya Uvira kule kwetu nyumbani DR Congo kwenye province ya Sud Kivu. Yaani marehemu aliishi miaka 51, alikuwa kabisa bado kijana. Marehemu aliacha watoto 4 na mke, na kati ya watoto hawa mlikuwa wasichana watatu na mvulana mmoja. Magonjwa ambayo ilimpeleka marehemu na kutuacha Alifariki kwa ugonjwa wa mafafa, yani tuseme katika lugha ya Kimombo lung disease. Na tukiangalia kazi zenye ambazo marehemu alizozifanya, marehemu alikuwa mjengaji, yani alikuwa anafanya kazi ya construction. Kwenye masomo marehemu alisoma au alimaliza shule la msingi pa Epe Sange Rutanga, na baadaye aliendelea mu secondary school hadi mu cinquième tour des humanités ndo alipoishia cinquième des humanités pédagogiques pa Institut Usalama de Sange, hapo ni kwetu South Kivu, huko DRC. Religion au kanisa, marehemu alikuwa Mkristo wa Katolika na alibatizwa humo humo katika kanisa hilo la Kikatoliki. Kwa machache, hiyo ndio ilikuwa maisha ya marehemu, na niseme kwa ajili ya familia kama sisi familia ya ndugu Nondo Nguzo Fredi, tunasema tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa wandugu wote, jamaa na marafiki ambao wamejitolea na kuja kutupatia mkono wa pole kwa kipindi hiki kigumu ambacho tumeweza kukipata. Kweli hiki ni kipindi kigumu, na mkono wenu wa faraja na mkono wenu wa pole na jinsi mlikuwa mnakuja kutuomboleza kila siku tangia tulianza msiba huu hadi tunafika siku ya leo, kweli tunasema Mungu awabariki sana. Upendo ambao mmetuonyesha usiishie tu hapa kwetu sisi, tunaomba uendelee hata kwa familia zingine zitakapopatwa na shida kama hii. Ninawashukuru sana na tena tunasema tena shukrani kubwa sana na asante sana, na Mungu wetu awabariki. Bwana ametoa na tena Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni.
Tunashukuru sana mjumbe wa familia na tunaomba ndugu Nondo Mai alisema atakuwa na neno kidogo la kushukuru. Nondo Nguzo, karibu kwa neno.
Tumshukuru Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda nitoe shukrani zangu kwa familia nzima ambayo ilijitolea kuniunga mkono bega kwa bega katika hali mbaya, hali ya matatizo, hali ya huzuni ambayo nilikuwa nayo. Mwenyezi Mungu wa rehema aendelee kuwalinda. Tupo wote na muendelee kutuombea ili familia ambayo iliyobaki ibaki imara na Mwenyezi Mungu atie mkono wake wa kuume. Asanteni.
Tunakaribisha mkuu wa imu ya Mbondo hapa Victoria au mwenyekiti wa imu ya Mbondo Victoria. Karibu kwa neno.
Beno miomo lunge naimana hano iti mwami wa Babondo ule amanda na mchunde walombola Babondo state ya Victoria mubuchibwa Remi Mbuto ine nicho buchibwa Nondo cha kubuta yana nya asatu yana asende iti mambiola mandanake na kocha Babondo bose bashikenena hano huno mwichi kwa mbuchwa netu msalangi wa Babondo no state ya Victoria Bwana Nondo Nguzo. Nanile mokocha Babondo ubino bibachi na miambo yose inge ishile ya bibachi ili muhulela bechu na bitule muuba obo obo obo.
Ipindi ya corona bechu babondo mwatulangisha uba mshikamano wangene twabele tumusumbicha hata lufalanga lwetu wa kaunti yulila ulya mwene wapata ibachi. Kwa hiyo twashukuru manga na twakanyamanga babondo bose bale non Victoria mango mano mamu wa makumi na banetu na bechu bose tuli mukwata mamo mango ina ibachi yaulela mno belunu lusuku meshi ili ya obe na iyo ishili mbabondo mose na ishili micho ya bondo bose na iyo twakanya babondo manga lumbakalwa tuli mubundano obo wa obo ubito byose na bimbi yose na bi abyose bila bituli muchabu ana abyo na bila bili mutulila na twatenda nibo abecha etu amwikulu na malungu mababondo mabeha muchunge nenu na mamuhelele benu bose na chenu familia chose na tibila bila chamuchabula menu isungu na obo kwa mune ombelu unge uendelee iba muchunge nenu mwingine china la Yesu makole manga.
Tunaendelea na ratiba yetu ya kutinda msiba. Tunaalika ndugu Mbele kama iko hapa
Ni pastor.
kutoka Odonga, mchungaji Mbele aje hapa mbele, kuna neno la kuongea.
Mbele aje mbele.
Hayupo?
Pastor Mbele unaitwa Mbele. Oh.
Okay. Basi tunaendelea na ratiba yetu. Ni kipindi cha kukaribisha watu wote. Hapa tuko na City Council 5. Tunasema City Council ya Odonga kama wapo hapa tunawakaribisha. Tunaenda na City Council ya Shepparton kama mupo hapa tunawakaribisha. Tunaendelea na City Council ya Wyndham Vale kama mupo hapa vile vile tunawakaribisha. Tunaenda na City Council ya Geelong kama muko hapa vile vile tunawakaribisha. Tunaendelea, tunafika ukingoni City Council ya Melton. Naona ndio wengi hapa. Karibu. Basi ni kipindi cha kuombea chakula. Naomba mtumishi wa Bwana aliye karibu hapa, yeyote tu aombee chakula.
Pastor, simama mbe chakula.
Na akimaliza huyo mchungaji wa Mungu ambaye atakwenda kuombea chakula, basi tutakwenda kufunga ratiba yetu kwa maombi, na nitakwenda kuomba mchungaji
Bless.
Blaise
Bench, bench.
Belge atafunga baadaye baba. Ndio atafunga ratiba yetu kwa maombi. Basi karibu
Tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu unayeishi mahali pa juu patakatifu, wewe ni Mungu usiyelinganishwa na kitu chochote. Mungu, tunasema asante tena kwa ajili ya jioni ya leo ambao Mungu sherehe hii umeendelea kuibariki wewe. Kwa mamlaka yako na kwa nguvu yako umetukusanya mahali hapa. Muda huu Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi. Sasa tunapeleka chakula hiki mikononi mwako, ukaendelee kukibariki, ukitakase. Chakula hiki Mungu kiendelee kuleta nguvu na afya katika miili yetu. Asante Mungu kwa maana yote tunaweka mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Mtumishi Belge. Mtumishi Belge akimaliza kufunga ratiba, tutaomba mtu wa protocol atakuja hapa mbele ila kuelekeza watu pale jikoni kwa ajili ya kuchukua chakula. Karibu.
Basi tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa faraja zote, tegemeo na kimbilio letu, tunakushukuru sana kwa sababu uko mwema. Tunasema ni asante kwa yote ambayo imetendeka mahali hapa. Tunaamini nguvu zako kwa sababu wewe ndiwe unayepeana uhai. Tunasherekea wakati watoto wetu wanazaliwa na tunakuwa watu wazima mpaka tunafikia kiango cha kutoka ulimwenguni na tunarejea mahali ambapo tulitoka. Tunakushukuru Baba yangu kwa ajili ya familia hii yote Ninakushukuru kwa wapendwa wote ambao wamehusika mahali hapa, wale wamefanya huduma na kazi za mikono, wote tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Ninaamini hapa kumefika watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Mungu wa huruma uwe msaada kwao, uonekane ukiwazunguka hata watakaporejea mahali wametoka, mkono wako uwe juu yao. Tunaomba amani yako ya Yesu Kristo ipate kutanda kwa kila mmoja, uzuie kila makusudio yote ya ulimwengu shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha utukufu wako na jeshi la mbinguni lizingire mahali hapa mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Karibu.
Kwanza kama kuna kidogo.